Msiye waacha wazazi kuwapa msaada. Watu wengine wameenda wakisema "Ah, ni sisi wenyewe." Hapo mlipo ninyi bado ni vijana, mtahitaji mfanye vikao. Sasa mkifanya vikao, mnaanza kutafakari hivi sasa, baba tuna mama tufanyeje bwana? Kule wamehemewa, hamna hela, mnapanga siku moja, mnaenda kwenye shamba la baba, mnapanga pande zote mbili. Ninyi bado ni watoto, lakini kwa leo hamtaingiliwa na mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaacha wazazi, ndugu na marafiki, kwa maana ya kwamba hakuna binadamu anayeweza kuingilia mambo yenu. Hata mawifi leo umefika mwisho. Haleluya.
Amen.
Mawifi mengine ni wa ajabu sana. Mlikuwa mmependa sana kila siku tu huyu jamaa Bernard akija anakuja anafurusha, anafika mnapokea. Sasa imefika mwisho mawifi. Haleluya. Yaani siku hizi Bwana ambaye atakuwa anapokea ni Loida. Haleluya. Na wala msimulize kaka ameleta vitu gani. Ah ah. Hivyo ni vyake. Wewe unasubira akikuita, asipokuita furahi. Tafuta na wewe wa kwako. Haleluya. Yesu asifiwe. Loida, tabia za familia mbili zinatofautiana kabisa. Mimi ukija kwangu pale nyumbani kwangu utashangaa, hapa kwa baba mchungaji wamekaaje bwana? Mimi huwa sina sheria. Kuna familia nyingine ukifika baba wa mji hajaonekana, hakuna kula chakula. Familia zetu za Kiha ni sawa. Hey, halafu familia nyingine baba wa familia ndiye anayechomoa nyama anawapa watoto, anachomoa anawapa. Familia zetu wengine ukifika kwangu ugali ukiiva tu makundi yameshakaa wanakula, na wewe bado hata hujagusa ugali, unafurahi tu kwamba watoto wangu wanakula, wanafurahia. Haleluya! Eh, sasa Loida, kama ulikuwa umezoea familia ya mzee Mayondi, kuna mama.